Sasa leo natamani tushinde na wewe kwa nyumba kwa sababu na sisikii poa tena, unajua nakuhitaji sana kama mke wangu leo.
But mume wangu, si unafahamu vizuri leo ni siku yangu ya kazi.
Ndio nafahamu, najua Jumapili unaendanga sana, Saturday unaendanga sana, tena ukachelewa, lakini leo natamani tushinde na wewe kwa sababu nakuhitaji sana.
Hiyo naelewa, tena naelewa vizuri. Lakini leo ndo nakuanga na customers. Kwanza leo nilikuwa saa kitu saa 4 lazima nini, kuna customers wengine wanakuja. Sasa tutafanya nini?
Customer sasa na mimi ni nani wa maana kwako?
We ni wa maana, hiyo ni kitu ya kwanza naelewa kabisa.
Aha.
We ni mtu wa maana.
Sasa kama mimi ni mtu wa maana kwako, leo nakuhitaji.
Sasa unaona sasa wananipigia.
Nakupigia.
Eh.
So waambie leo ufanye kazi.
Lakini mume wangu sina kuelezea.
Hmm?
Nini uelewi?
Ni vile nataka tuongee na wewe, tuzungumze kwa uhusu ya ndoa yetu vile inaishi.
Naelewa. Naelewa.
Hmm.
Eh.
Unaelewa?
Eh.
Sasa kama mnaelewa nifikiri au utaenda.
Nitatoka mapema, hiyo nakuahidi.
Kuja mapema
Eh, hata unaona wananisumbua.
au kukusumbua
Aki, itabidi tu nivumilie, wacha niende nitayarishe nitoke.
utoke.
Eh.
Mimi nitafanya nini kweli? Mimi niko na mwanamke hapa lakini ni kama tuko wanaume wawili. Mimi sioni haki yangu kama mwanaume. Sijui nitafanya nini kweli. Haya, hao wanawake wa siku hizi bana, kama wako hivyo wote, wanaume tutaumia sana bana. Acha nijaribu nione kama atakubali bana.
Babe, unajua sasa saa hii natoka.
Unatoka kweli?
Eh, haki natoka.
Sasa mbona
Itabidi, sasa nitafanya nini ingine?
kumaanisha kazi ni amana kuniliko mimi.
Si ya maana, lakini nachelewa haki. Please nachelewa.
Ungekubali basi tukaongea dakika 5 basi.
Dakika 5 ni mingi mume wangu. Mume wangu natoka.
Please.
Hata huwezi niambia bye nitoke.
Unajua siwezi sema bye kwa sababu bado nakuhitaji. Sasa unatoka unaenda wapi?
Unanihitaji aje? Nishakwambia niko na customers wananingoja kwa mlango.
Hawa customer wale waache leo, waache leo, leo wewe wangu.
Imagine haiwezekani.
Leo wewe wangu kabisa.
Mi wacha tu nitoke.
Leo mimi natamani leo uwe na mimi. Sawa. Kuja nikwambie bibi yangu. Kuja nikwambie. Ah bana. Mimi nitafanya nini? Ai. Huyu mwanamke bana, huyu mwanamke sijui nitafanya nini. Sasa nimfukuza aende kwao, mimi nimtoroke niende peke yangu. Sasa nifanye nini? Mimi naona si mwanamke niko naye, ni kama mwanaume mwenzangu. Acha nipige Neibedolla nisikie kama anaweza kunishauri. Hello Neibedolla.
Hello.
Ni aje bro?
Ah, poa poa sana.
Oh bana, unajua wewe ni tumepoteana siku hizi.
Ya, najua kazi ya siku hizi bwana. Naingia tunatoka hivyo hivyo tu.
Ah, ni hiyo hali tu, lakini nakuhitaji kidogo, sijui kama unaweza kimbilia hapa kwangu nikamuongelesha baadaye.
Kwani ile shida imerudia hapo mwako ama?
Bana, mashida niko nayo ni mingi, ungefika hapa ndio nitakuelezea mzuri sana.
Sawa, niko karibu ya kwako, acha nikuje tu.
Sita kuchelewesha, kimbia kimbia ukuja hapa nikuongelesha machache, ni shauri tu. Kama sawa sawa rafiki yangu.
Sawa. Ah, ni aje ndugu yangu?
Poa sana.
Ah, vipi vipi?
Oh, karibu karibu.
Ah, uko poa?
Ah, sasa wewe bado wewe uko na maneno.
Ah, mimi lazima, najua mimi. Nakuanga poa kila siku.
Mimi niko na shida bana, wewe unaona bado unacheka, una furaha, mimi niko na shida, ni kama unafurahia shida yangu bana.
Ah, mimi sijui shida yako sasa. Unajua ya mwanzo ile siku ilikuwa mbaya, lakini sasa hii imekuwaje? Imekuwaje nielezee.
Ah, ni noma bro, ni noma kabisa. Mimi naona ndoa imenishinda, ni kama huyu mwanamke nataka kuachana naye bana.
Eh, sasa imekuwaje sasa? Nielezee.
Amenishinda bro, amenishinda kabisa hiyo.
Utashindwa aje na ndoa sasa wewe ni mwanaume sasa.
Sasa nifanye nini kama najaribu kile kinawezekanavyo? Vile vyote niliniambia nilifanya. Hakuna kitu nilikosa kufanya. Namubaia nguo, namutengenezea nywele kila wiki, anatoa nywele akaweka zingine, namfanyia kila kitu.
Eh?
Lakini yeye kazi ndiye anaweka mbele, hakuna kitu kingine anafanya bro.
Mo,
Sasa nifanye namna gani bana?
acha nikwambie sasa. Najua hiyo shida sisi wanaume tunapita kwa hiyo shida.
Hakuna mtu mwingine anakuanga na shida kama mimi.
Acha tunakuanga nayo, lakini acha nikwambie dawa ya hiyo shida sasa. Si ndio?
Ni dawa gani?
Unaona tukikiwa na hizo mashida kabla tupigane na wanawake wetu, tunaenda tunamalizia hiyo shida huko nje, alafu tunakuja huku home tukiwa sha tuko poa.
Sasa sisi tutaimaliza aje? Sasa yeye hataki. Unaona, ngoja nikwambie kidogo. Unaona bibi yangu Akifika hapa kwa nyumba, hata nikimwambia, hata tukifika kitandani hawezi. Yeye ananirusha kama nini. Niwezi nikamgusa hata wiki moja inaisha, wiki mbili zikaisha, hataki kunisikiza bro.
Sina mambo ya kila kitu sasa.
Kila kitu, hata mimi nabai chakula, stoki niko full, nguo ziko full, nywele natengeneza kila wiki. Lakini sasa kazi anaweka mbele, anasema kazi kazi kazi. Hata saa hii nilikuwa naongea na yeye, nilikuwa namuomba nikamwambia tafadhali niachie siku moja tu. Mimi nikashindwa, pesa naleta ni za nini? Hizo pesa sioni bro. Hizo pesa alipi nyumba ni mimi nang'ang'ana kivyangu kama mwanaume. Chakula ni mimi nang'ang'ana kivyangu kama mwanaume. Hata na nguo, hata na viatu hawezi akajibaia. Hiyo pesa natumia anafanyia sijui zinakuwa na nini. Sasa ni shauri ba.
Bo, acha nikwambie sasa. Naona sasa sisi tukiwa wanaume na tuombe haki yetu atupewe. Acha nikwambie vile unaweza fanya. Ndoa yako ikuwe poa na pia na wewe ukuwe poa.
Hiyo ndio nataka rafiki yangu.
Kama sasa amekunyima, kuna wengine wanapiana.
Wagani tena?
Nasikia wako wengine anapiana, anakupea kila siku anakupea na unasikia poa na unaingia kwa boma yako.
Sio mke wako.
Sio mke wako, lakini unaingia hapo ukiwa poa.
Akiwa anajua.
Haya, ajui na unafanya hivyo, unaingia unapotea kila kitu na unaingia hapo ukiwa salama.
Sasa bro, ilibidi nifanye kwa sababu
kila siku kumbembeleza ataona sasa wewe hakuna, wewe si mtu wa amana, acha kumbembeleza, acha nikupeleke hapo nikuoneshe dawa. Ndio sasa utakuwa uko salama. Acha nikupeleke huko. Kimaliza hapo na kila siku utakuwa unaenda hapo unatoa kazi, utakuwa uko salama kabisa. Twende huko.
Nitawezana bro.
Utawezana, acha tuende huko.
Si unajua mimi hiyo mambo sizoei.
Sasa unajua hata kama uizoei utazoea tu. Hata hao watakupatia utamu kuliko mwanamke wako.
Ukweli?
Ai. Tuende huko.
Unajua ndio vile anajifanya sasa, naona yeye nampenda hata
Acha kumbembeleza sasa kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ndio sasa ukimbembeleza atakuona wewe ni
Bro, mimi acha niachane na huyu mjinga, acha tuende kabisa.
kunizoea twende huko
Asinizoee na mimi hata nifanye mwanaume. Acha nijaribu
bwana mademu wazuri.
Acha nijaribu bwana na mimi nichangamuke bwana. Sasa mimi nitaendelea hivyo bwana.
Ni aje?
Poa.
Poa.
Kabisa.
Salimia huyu, msalimie tu.
Mrembo hapa.
Nzuri.
Sasa najua mimi ni customer wako huku.
Kabisa najua.
Nimeleta huyu na huyu sasa ni mgeni tu, ajui hizo mambo, lakini nataka umpe ule mgeni mzuri ndio atamshughulikia vizuri,
Na si unanielewa mambo yangu. Mambo yangu huanga ni poa sana.
Sawa.
Unaelewa?
Lazima aponee huku na akirudi Sawa.
tena mali safi. Mali safi kabisa. So nikupee funguo. Nenda room 41.
41.
41.
Ni wewe unakuja?
Anakuja, usiwe na Anakuja, wewe tulia.
ni wewe utakuja?
Nenda ukatulia hapo.
Sawa.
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 Hello.
Hello.
Mambo.
Poa sana.
Na sija kuona uko wapi?
Niko tu umepata customer?
Tena unaongea. Harakisha ukuje.
Sasa ama baadaye?
Sasa anakusubiri.
Wacha nijitayarishe sasa nikuje.
Sawa. Mambo?
Poa sana.
Umefika?
Nimefika.
Sawa, mteja yuko anakuongojea.
Hapo wapi?
Nenda namba 41.
Namba 41. Hapo hapo sawa. Hapo sawa kabisa.
Ah ah.
Hey.
God have mercy upon us.
Unafanya nini hapa?
Kumbe kufanya.
So hii ndio kazi Wacha. So hii ndio kazi unafanyanga.
Wewe umekufika hapa aje?
Wewe umefikaje? Si nilikuacha kwa nyumba.
Uliacha kwa nyumba kaenda wapi?
Si mimi nilikuwa naenda kazi.
Ha?